Asante sana. Asante. Tuketi. Wachungaji, rafiki yangu Mheshimiwa Mejja Donk, Mheshimiwa Mofaya na waheshimiwa wengine na Wakristo wa Kayole, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tugethanie ciarera-inĩ. Asante sana. Thank you very much. Leo nilikuwa huko Meru sababu Deputy President wetu ako Meru. Na asante sana sababu kanisa mlitumana, mkatuma Mejja Donk, na Mejja Donk akakuja kwangu, nikamwambia mimi naenda Meru, lakini aka insist. Na mimi najua akinita nataka kwenda kwa sababu mbili. Kwanza, wakati niko na nashuku kama kweli Mungu anafanya kazi, na muangaliaga huyu Mejja Donk. Na naona ushuhuda kweli Mungu kama analitoa Mejja Donk huko Gikomba, akamtoa kwa matatu na akamfanya mbunge wenu. Si Mungu ni wa maajabu? Na ndio nataka kuja pahali yako, sababu ni ushuhuda ya kwamba Mungu anafanya kazi. Na pili ni kwa sababu watu wengine wanaeneza mambo mbaya huko, kusema eti Mungu halali Kayole. Na mimi napenda kuja hapa kama thibitisho kama kweli Mungu analala wapi? Kayole. Nigetha andũ acio mathiaga na kũu makiugaga atĩ Ngai ndakomaga Kayole, mamenye Ngai nĩakomaga kĩ? Ngai nĩakomaga Kayole. Kwa hivyo asante sana Mejja Donk, asante sana kanisa kwa kunialika hapa. Na niseme mimi kuna mambo mingi sipendi, lakini moja ni kuanza kazi, kukosa kumaliza kazi ambayo tumeanza. Kwa hivyo kama nimefika kwa hii kanisa na tuko na hii mpango ya kujenga uwanja, hii kazi hatuna lingine, lazima tumalize. Sababu jina yangu haiwezi kuambatanishwa na kazi ambayo haimaliziki. Tunaweza kumaliza leo ni sawa, tusipomaliza leo mimi naomba tufanye harambee nyingine kubwa hata zaidi. Na Mejja Donk nisamehe, sababu hapo mimi ndio nitamwalika makamu wa rais. Nimwetekera ndehe deputy president aturikirie haria tũgũkinyia ũmũthĩ. Nĩ mwandu mathiĩ ndĩmũrehe gũkũ. So kwa hivyo Mejja Donk, ukisikia wewe ukue tu kutoa ushuhuda, useme wakati wa Kristo wa Kayole walinituma nilikuweko na nilisikia, sio kujituma. Kwa hivyo kama mchungaji tunaweza kusikizana, ndio niende nichukue tarehe. Hapana, wewe utakuweko. Kama ni wewe utakuwa wapi? Si wewe ndio mbunge hapa. Wewe utakuweko. Tuende na wewe Mejja, tuchukue date kwa kalenda yake, tumlete hapa, nimwambie anisaidie kumaliza ile kazi tumeanza leo. Kwa sababu kuna mambo mengi nahofia, lakini ile kubwa ni kufika huko juu mbinguni. Unajua kuna vile sisi wanasiasa tunaenda kwa kituo cha kupiga kura, unatafuta jina yako kwa register, hakuna. Sasa mimi na imagine niko huko mbinguni, naambiwa, hey, Moses Kuria hapa, hey. Jina yako haipatikani. Mimi nahofia sana. Kwa hivyo kuliko tufike hapo, tafadhali Mejja Donk, twende na wewe kesho, sio bali tuchukue tarehe kuja letea hawa kanisa, nimuombe nimwambie ile chance alikuwa kuja Gatundu nimepea watu wa Kayole. Tondu Ngai aigite warathimwo uteithie arĩa matekĩte atĩa? Atĩ matehotete, no amwĩra mũtiehotete. Kwa hivyo hiyo nafasi yetu hapo Gatundu tulikuwa tumepanga date fulani. Nitaambia watu wa Gatundu, unajua sisi tuko na viongozi wengi huko Gatundu na nyinyi hamna, isipokuwa Mejja Donk hapa na Mofa ya hapa. Sisi tumebarikiwa na viongozi wengi. In fact tunasema cash crop yetu huko Gatundu ni viongozi. Tuthiaga mũgũnda tukagetha mũtongoria. Koguo kũgayana na andũ arĩa matarathimĩtwo hau nĩ ũru. Nĩ ũru. So kwa hivyo vile tuko na viongozi wengi, mimi wacha hiyo nafasi kidogo tu, na mimi najua mtafurahi na mtaniombea na Mungu atanibariki kwa hiyo maneno. Kwa hivyo asante sana. Na pili niseme mashida ambayo tunasikia hapa, maji Mambo ya sewage, hiyo ni mambo ya maana sana. Manake hiyo ndio sababu mnatachagua sisi. Na Mofaya, tafadhali, umesema umeitisha statement. Haitoshi kuitisha statement. Na unisamehe mchungaji, unajua mimi ni Mkatoliki. Na Wakatoliki tunaruhusiwa dhambi kidogo sababu tunaenda kutubu. Kwa hivyo enda toa ngumi, toa, fanya hivi, piga watu mateke kidogo. Hiyo maneno tumaliziwe hapa. Sio tu kuitisha statement. Mambo ya maendeleo, uhoro wa maendeleo ti mucere ũhiki-inĩ. Ate wikare harĩa ũrĩ ũreherwo. Hapana, lazima utumie ngumi kidogo, meno, kukwaruza watu macho, leta shida kidogo. Wacha tusikie duru huko. Kuliko vile mnapigania mambo ingine sijui speaker nini. Wacha tusikie jana bunge ya Nairobi walikuwa wanarushiana viti, Mofaya ameleta shida sababu ya maji Kayole. Sio mambo ya viti peke yake. Karatibu ya doito. Sasa nyinyi, lakini mimi nimeshangaa sana. Hata hii viti unashindwa ni ya nini? Si majority leader wa Nairobi ni wenu hapa. Na bado mnalia. Na wale hawana majority leader. Ati ngakĩrigwo arĩa matakĩrĩ nacio rĩ, mekaga atĩa? Koguo rĩ, kiongozi sio ng'ombe ati mtamkamua. Kiongozi ni kuleta maendeleo, maendeleo. Na wewe waambie rafiki yangu Guyo. Huko nasikia Edi anaongoza BBI. BBI ya kwanza ikuwe maji. Ya pili ikuwe barabara hapa Kayole. Ingine ikuwe daraja. Hiyo ndio BBI ambayo itafaidi hawa wananchi hapa Kayole. Na najua mimi sina shida na hiyo BBI. Mimi mkiniambia mko na maji ya kutosha, watoto wote wamesoma, hakuna mtu hana basari. Mkiniambia madaraja zote zimejengwa, sasa mmeshindwa kazi nyingine ya kufanya, mfanye ya BBI, hata mimi nitakuwa ndani yake. Lakini kama ni BBI na bado shida za mwananchi ziko, mimi msinihesabu hapo. Na vile Mejja Dongo amesema, hii maneno ya nomination, ati nyinyi wamama mnadanganywa ati mtakuwa nominated 180. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kayole, hata kama ni nomination, na hao wamama wako hapa ndio wengi kwa hii kanisa. Kuna mama hata mmoja hapa atakuwa nominated kweli? Kuna mtoto wenu msichana mmoja atakuwa nominated? Na sasa mwambie, pigeni makofi tu nominate wanawake. Mkifika kule ile mti ya kuhang handbag ndio itakuwa tenda ya kwanza kutolewa, sababu kutakuwa na demand kubwa sana ya pahali ya kuweka handbag za wale ambao wana shida kwa masemina, kwa mikahawa mikubwa mikubwa, sio kwa wamama wa Kayole na sio kwa watoto wao, na nyinyi ndio mtalipa hiyo gharama. Okorwo kugo niguo gũtũma menwo rĩ, reke menwo, tondu kanua karĩa gakũnjugĩra Wambu ũmũthĩ, rũciũ noko gakanjugĩra ngemi. Afadhali tusimame na ukweli kila wakati, kwa sababu kuna siku moja ambao ukisikia kitu unasema itakufuata. Pili, hii maneno ya kwamba nyinyi ni wapumbavu sana, hamwezi kujichagulia viongozi, viongozi ni wakuletewa kila wakati, hiyo maneno lazima iishe. Sasa juzi tukaambiwa tuachane na deputy president, tutaletewa kiongozi mwingine, tukaletewa ati tutaletewa na Raila Odinga baba. Sasa tena KIMEUMANA, tunaletewa Gideon Moi. Jamani, kwani sisi ni wapumbavu wa saa ngapi? Kama sisi wakati tulikuwa tunawachagua wale ambao wako mamlakani saa hii, hatukuwa wajinga. Na hakuna mtu alitusurutisha. Tulitumia akili zetu. So mimi nataka kusema wakati wa siasa ya kudanganyana umeisha. Na makamu wa rais Ruto amechengwa. Na mimi sitakubali hata Raila achengwe. Kwani tutachangana mpaka saa ngapi? Saa hii sisi zote Raila na Ruto tutaungana pamoja to face manon omundu khumundu, wale wanafikiria wako na haki ya kuchengana Kenya hii. KIMEUMANA na KIMEUMANA. Sababu kila wakati tunafanya siasa udanganyifu. Sana sana sisi hapa watu wa kutoka region ambao mimi natoka, sisi ndio tunaonekana sisi ni wabaya, ni wadanganyifu, and we are honorable people. Every time you go and you apply politics of deceit, politics of conmanship, wenye kuumia ni sisi watu wa Mount Kenya. Tunaonekana hawa watu wako namna gani? Kwa muda mrefu tumekuwa tukiambiwa ya kwamba sisi hatuwezi kuchagua kabila ingine. So mimi nikafikiria wakati sisi tujiamulia tutachagua makamu wa rais na si wa kabila yetu, tutashangiliwa sana. Kwani ni makosa gani Tulifanya kuchagua mtu mwingine na sio wa kabila yetu. Tulikuwa nafikiria tutapewa medo ile watu wanapewa huko wakikimbia. Eh? Kumbe hata hapo sio ati ni kabila ingine shida, ni mtu fulani tunatakiwa tuchague ndio apate kuendelea mbele na hiyo sera ya kutukalia. Ng'ombe ĩrĩa mũrakamaga nĩ yarega na iria. Eh? Mjipange vingine. Sasa sisi tumekataa, tutajiamulia wenyewe. Sasa naona hata hiyo ugonjwa ya kuwa imposed, hata rafiki yangu, bosi yangu na bosi ya huyu Mejja Donk anaitwa Speaker Muturi, jana ati yeye ndiye spokesman. Wa saa ngapi? Enda ukakuwa spokesman kwa nyumba yako. Yeah? Enda kwa nyumba yako, kwa bibi yako, kwa watoto wako, sema mimi hapa ndio spokesman. Sisi hatuhitaji spokesman. Hawa wananchi ni werevu. Wanajua pahali wanaenda na watajisemea wenyewe. So kila uconman imekuwa kila pahali. Everyone is competing to be a conman. Nani conman mkubwa, nani wa katikati, nani wa chini. Kila mtu anatafuta uconman. Na tuombe hiyo maneno ya uconman isiingie hata hapa kwa kanisa. Kwamba kila mtu, oh, mimi ndio nimewekewa endorsement ilikuwa hii. Oh, mimi sasa ndio spokesman. My friend, let us focus on things. Ile kazi tulipewa. Sasa mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Mheshimiwa Speaker Muturi, sababu jana nasikia ulipewa wewe ndio spokesman ya Mount Kenya. Ukifika bunge utaambia watu ya Western namna gani? Eh? Wewe ni speaker ya Mount Kenya. Utaambia watu wa Nyanza namna gani? Utaambia Wakamba namna gani? Utaambia watu wa Coast namna gani? Sasa nyinyi mtafute speaker wenu, mimi ni speaker wa Mount Kenya. Watu waachiwe tufanye uamuzi wetu na tufanye polepole bila kushurutishwa na bila kulazimishwa. Mejja Donk anasema ati mimi nikuwe governor hapa Nairobi. Mimi ni mtu wa kijiji, my friend, I'm a villager. Eh? Mimi hata nilikuja Nairobi mara ya kwanza nilikuja university na nikucholewa, nilicholewa iko wapi? Mwĩringe mĩito ya kwanyu. Niĩ ngĩnjikare gĩcagi kũu nĩkuo njũĩ. Niĩ gũkũ no ngĩndekia haha njĩra ya kũinũka no njethereire ga kũinũka. Niĩ njũĩ, niĩ ndĩ kahĩĩ ga gĩcagi. Ngai twamũrathime na amwĩke wega. Asante sana na hii kazi tutamaliza. Asante.